Mandai TV Online.
Nahitaji kuongea na wewe kama dakika 2 ama dakika 3 tu, na dhamira yangu kubwa kuongea na wewe kwa ajili ya kuweza kukumbushana, lakini pia kuweza kufundishana. Na dhamira kubwa ya kukumbushana kwetu ni kwenye swala zima kuweza kujenga afya kila siku. Na kwa kuwa watu wengi wanasumbuliwa sana na tatizo la heshima, yani tunazungumzia tatizo la tendo la ndoa, na tukizungumzia tuna maana moja kwamba tafiti inaonyesha kati ya ndoa tano, ndoa tatu zina matatizo, yani ndoa mbili tu ndio ziko vizuri. Na hii inaonyesha kwamba kina baba wengi wana shida ya nguvu za kiume. Na kutokana na hilo nikaona kwamba leo hii wacha nije na hii product ambayo tukiitengeneza na tukaiandaa inawezekana ikawa na msaada kwako. Sasa hebu chukua haya material kwa ajili ya kuweza kuboresha afya ya tendo la ndoa, kwa sababu usipoweka heshima vizuri kwenye nyumba yako ama kwenye familia yako, na hakika kabisa kwamba ndoa yako inaweza ikayumba. Sasa ili kuweza kuijenga vizuri, ili iweze kuwa na heshima vizuri, hebu tumia huu mchanganyiko. Kitu cha kwanza ni kitu tupate ndizi ya kuiva mbili, ndizi za kuiva mbili. Lakini ya pili tunataka tupate tikiti maji kipande kimoja, tikiti maji kipande kimoja. Hiyo ni ya pili. Ya tatu tunatakiwa tupate pilipili moja. Ya nne tunatakiwa tupate tangawizi. Ya tano tunatakiwa tupate kitunguu maji. Ya tano tunatakiwa tupate kitunguu maji. Ya sita tunatakiwa tupate giligilani. Ya sita tunatakiwa tupate giligilani. Ya saba tunatakiwa tupate watu. Kwa hiyo hivi aina saba ya mimea huleta mabadiliko makubwa kwenye swala zima la kuboresha tendo la ndoa, yaani kuboresha nguvu za kiume kwa lugha nyingine. Hii ni mjarabu sana. Kwa nini? Ukichukua ndizi kuna kirutubisho ambaye alinina husaidia sana kwenda kuiamsha moyo na kuweza kusukuma vizuri damu kwenda kwenye umbo. Lakini tukija kuchukua kwenye pilipili, pilipili inasaidia sana kuweza kumpa mwili joto mtu, yani mwili wako unakuwa na joto la kutosheleza. Tangawizi husaidia sana kuleta kichocheo, lakini vile vile husaidia sana kwenda kustimulate mwili na kujisikia hamu ya tendo la ndoa na kudumu kwa muda mrefu kwa tendo la ndoa. Sasa huu mchanganyiko wote tunachokifanya, tunachanganya mchanganyo ambao wenye uwiano sawa. Yaani kwa mfano ukichukua ndizi mbili utalazimika kuchukua tangawizi moja, watu utachukua vijiko viwili. Kwa hiyo vitu vyote utachukua kwenye ujazo huo ambao unaowiana. Na baada ya hapo utasaga, yaani utablend. Kama una blend utaiblend, kama huna utasaga mpaka uwe laini vitu vyote hivi ambavyo tumeviweka hapo. Na baada hapo unaweza kuongeza maji kidogo, na baada hapo unatengeneza unapata ile juisi unakunywa asubuhi na jioni. Ukiweza mara moja tu kwa siku sio tatizo. Ama unaweza ukipata hivyo vitu vyote unavichemsha, na ukichemsha maana yake unaweza kuongeza flavor ya asali kama vijiko viwili vitatu kwenye glasi moja na kunywa mara moja kwa siku ama mara mbili kwa siku, inategemea na uhitaji ambao wewe kwako unahitajika. Hii ni mjarabu sana. Tukizungumza mjarabu, inasaidia sana kuweza kuondoa hizo changamoto. Hii ni kitu ambacho nimeona leo hii niweze kushiriki pamoja na wewe, tuweze kuchangia ama kuweza kuongea ama kufundishana haswa namna ya kuweza kuboresha afya ya kila siku, tena kwenye swala zima la tendo la ndoa. Na hakika utakuwa umenielewa. Kama una changamoto yoyote nipigie simu. Namba yangu ni 0745 900 600. Hiyo ndio namba yangu. Lakini pia nakusihi sana usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili mradi uweze kupata vipindi vingi ambavyo vyenye kukusaidia sana kuweza kuboresha afya yako ya kila siku. Na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie afya njema.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.